Jambo na karibu sana katika kusikiliza mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambao unakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy ambaye nitakuwa pamoja nawe kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ngwe hii katika kuangazia somo la juma hili. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha kupitia neno lako Biblia. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, somo letu lina kichwa kinachosema umizimu unafichuliwa. Umizimu unafichuliwa. Umizimu unafichuliwa. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na 17. Imeandikwa, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa amri kuu na sauti ya malaika mkuu na kwa sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Baada ya hayo, sisi ambao bado tuko hai na tumebaki tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tangu mwanzo kabisa, udanganyifu wa kwanza wa shetani ambao aliuleta kwa wanadamu ilikuwa ni kwamba hamtakufa. Hakika hamtakufa. Tunamwona nyoka pale Edeni akimdanganya Hawa na kumweleza kabisa kwamba hakika hawatakufa. Kwa hiyo ale tu lile tunda, kwa sababu maneno ya Mungu ambayo amemwambia Adamu na Hawa ni ya uongo, ni ya udanganyifu. Kwa hiyo Mungu anaogopa kwamba wao wakijua ukweli wataweza kujua, anasema shetani anasema watakuwa kama Mungu. Kwa hiyo anazidi kudanganya, na hili ndilo lililokuwa danganyifu la kwanza kabisa la shetani kwa wanadamu. Lakini ndilo ambalo linaendelea sasa. Na hata ukiangalia katika picha nyingi, katika video, katika movies, katika mambo mbalimbali ambayo yanaonyeshwa katika television au vifaa mbalimbali ikiwemo simu, kompyuta na vinginevyo. Imekuwa ni kujaribu kubadilisha kweli ile ambayo Mungu aliiweka kwamba mwanadamu hakika atakufa. Shetani anajaribu kuambia wanadamu hawatakufa. Na tukiona movie nyingi tunaona watu wanakufa lakini wanafufuliwa. Tukiangalia movie nyingi tuna au visa au novels, vitabu, tunaona bado ni habari hizo hizo. Tukiangalia tamthilia nyingi, zile tamthilia za kwenye vitabu, zote hizo zinajaribu kukanusha ukweli na uhalisia kwamba mwanadamu hakika atakufa. Juma hili tutaangalia namna gani shetani amekuwa akiweka udanganyifu huu wa kwamba mwanadamu hawezi kufa, na tutaangalia ukweli wa Biblia unasema nini juu ya umizimu na namna gani ambavyo mtu akifa hali yake inakuwa. Na tutakuwa na mada kadhaa, na mada ya kwanza kabisa nahitaji tuangalie nafsi isiyokufa. Nafsi isiyokufa. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, 7 fungu la 5, fungu la 9, neno la Mungu limesema, kama wingu linapotea na kuondoka, vivyo hivyo mtu ashukae kaburini harudi. Wanadamu wamekuwa wakisema kwamba mwanadamu ana vitu viwili, na wamekuwa wakisema mwanadamu ana mwili, lakini mwanadamu ana roho. Lakini ukweli wa Biblia ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7 tunaona Mungu aliumba mwili na baadaye akampulizia pumzi ya uhai, na huo mwili na hiyo pumzi vikawa nafsi hai. Kwa kuna vitu vitatu, kuna mwili, lakini kuna roho au pumzi ya uhai, alafu kuna nafsi. Na kwa hiyo wakati pumzi ya uzima inatuacha, tunakoma kuwepo na hakuna sehemu ya utu wetu unaoendelea kuwepo. Na Baada ya kifo mwili hurudi mavumbini, lakini pia ile nafsi au nguvu ya uhai, ile pumzi, humrudia Mungu aliyeitoa. Hivyo kinapotenganishwa tu mwili na pumzi ya uhai, basi kunakuwa hakuna uhusiano hapo, hakuna nafsi tena. Lakini tumekuwa tukiona habari, visa, vitabu vikisema nafsi zinaendelea kuishi. Visa au movies zinatengenezwa kuonyesha kwamba mtu alikufa sehemu fulani, ameenda amefufuka sehemu fulani, au ameanza kuishi tena mahali pengine. Lakini huu sio ukweli wa neno la Mungu unaotuambia. Na tangu dhambi ilipoingia ulimwenguni, mwanadamu amekuwa akidanganywa kwa namna tofauti tofauti na shetani kupitia wanajimu, lakini kupitia waganga, lakini kupitia wale wachawi au watabiri ambao wamekuwa wakieleza juu ya mambo yajayo au mambo yaliyopita. Lakini ukweli wa Biblia ni kwamba ukisoma katika kitabu kile cha Walawi 20 fungu la 27, neno la Mungu linasema mtu yeyote anayetenda desturi hizi atakuwa chukizo kwa Bwana. Mtu yoyote ambaye alionekana ni mchafu, mchawi, mdanganyifu, au mtabiri ambaye anakuwa na uhusiano na ushetani na nafsi za kishetani, basi huyu alikuwa ni chukizo machoni pa Bwana na alikuwa anastahili adhabu. Sasa hebu tuangalie kifo katika Agano la Kale. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 115 fungu la 17, neno la Mungu limeandika, sio wafu wanaomsifu Bwana, wale wanaoshuka mahali pa ukimya. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayawezi kufanyika na wafu au hayawezi kufanyika pale mtu anapokufa. Jambo la kwanza ni kumsifu Bwana. Tumika ungali hai, una nguvu, tumika, kwa sababu unapokufa hauwezi kufanya kitu chochote. Hauwezi kufanya kitu chochote. Natamani tusome katika kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5. Mhubiri 9 fungu la 5, neno la Mungu linasema, natamani tusome fungu la 5 imeandikwa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu zao zimesahauliwa. Kuna watu ambao wanawaombea watu waliokufa. Wanadhani kwamba huko kwa kuwaombea hao waliokufa huenda wakapata thawabu au wakabadilishiwa matendo ambayo walikuwa wanayatenda, lakini si kweli. Neno la Mungu linasema kwa sababu hiyo walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Na fungu la 6 linasema mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hakuna namna ya kurekebisha kile ambacho kimefanyika chini ya jua. Kwa hiyo unapokuwa na nafasi, unapokuwa hai, huo ndio wakati husika, wakati tosha ambao unaweza ukayatengeneza maisha yako, ukabadilisha uovu ambao unaufanya, lakini ukisha kufa hautakuwa na nafasi hiyo tena. Hivyo tumika ungali hai, fanya kazi ya Mungu ungali hai. Hakuna namna utaweza kufanya baada ya kufa. Natamani tusome tena pia fungu la 10, naona limeeleza vizuri kabisa kwamba lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Lolote unalopata kulifanya, lifanye ungali hai, kwa sababu hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Na kuzimu ni wapi? Mavumbini, mavumbini.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana 11 fungu la 11. Hapa nahitaji tuangalie sasa kifo katika Agano Jipya. Tumeangalia kifo katika Agano la Kale na hatimaye tumehitimisha kwamba kifo, mtu anapokufa hawezi kutenda neno lolote, hawezi kufanya kazi yoyote, amekufa, ametenganishwa mwili na pumzi ya uhai, ambapo pumzi ya uhai imemrudia Mungu aliitoa, lakini mwili umerudi mavumbini na umeirudia mavumbi. Lakini nafsi haipo tena, kwa sababu nafsi ni muunganisho wa roho na mwili. Haya, hebu tuangalie kifo katika Agano Jipya. Hapa tunaona kisa cha Lazaro katika Yohana 11 fungu la 11. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda kumwamsha. Ninakwenda kumwamsha. Hivi ndivyo Yesu alivyosema kwa wanafunzi wake. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda kumwamsha. Akimaanisha nini? Lazaro amekufa. Na wanapofika kaburini, wanapofungua, wanapotoa ile jiwe, wanaona harufu na uozo ulikuwa umeshaanza kupatikana, kwa sababu siku 4 zilikuwa zimeshapita. Na hii ni uthibitisho kabisa kwamba mtu anapokufa hakuna mahali pengine anaenda zaidi ya kaburini. Na ndipo Yesu anamuita Lazaro, Lazaro njoo, Lazaro njoo. Lazaro anaamka, anafufuliwa na kutoka kwa nguvu. Wow, anakuwa nafsi tena hai. Mungu anampatia tena pumzi kwa sababu yeye ndiye aliyeitoa. Na mwili unabadilika tena, vumbi linabadilika tena kuwa mwili, na Lazaro anatoka. Haleluya. Hii ni uthibitisho kwamba neno moja tu la Mungu, ujio wa Yesu, kuonekana mwangaza wake tu unatosha kumfufua mtu na kurudi kuwa hai. Paulo aliwaandikia Wathesalonike akisema wale waliolala, yani wale waliokuwa wamekufa, akawaambia watafufuliwa pamoja. Ukisoma katika fungu letu kuu, tunaona hapa Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na amri kuu, kwa sauti ya malaika mkuu na kwa sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Baada ya hayo, sisi ambao tuko hai na tumebaki tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutaishi na Bwana milele. Paulo anawaeleza Wathesalonike kwa sababu alikuwa akijua nini ambacho kinaendelea pale mtu anapokufa. Kwa hiyo wale wote ambao wamekufa tangu vizazi na vizazi, tarumbeta itakapolia, wafu watafufuliwa, na kisha wale tulio hai, kama tutakuwepo kipindi hicho au tutakuwepo muda huo, basi tutakusanyika pamoja kumlaki Bwana anapokuja. Na baada ya hapo basi tutaishi pamoja naye milele. Sasa katika kipindi hiki tumekuwa tukiona watu wanaabudu mapepo, watu wanaabudu watu, nisiseme mapepo, watu wanaabudu hasa baada ya kuona ishara fulani, labda matendo fulani yametendeka na yanawafanya wavutiwe na kuabudu. Natamani tusome katika kitabu cha Marko 13 fungu la 22. Imeandikwa au masihi wa uongo na manabii wa uongo watatoka na kufanya ishara na maajabu ili kuwadanganya, ikiwa inawezekana, hata wateule. Kusoma katika kitabu cha Mathayo anasema yamkini hata wateule watadanganywa. Manabii wa uongo watafanya maajabu. Shetani atawawezesha kufanya maajabu, na shetani atafanya maajabu ikiwemo kuwadanganya hata walio wateule. Natamani ufikirie, unaona yule mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea au kiwete, Amewezeshwa kutembea. Unaona mtu anasimulia kwamba, au hata unaona kabisa kwamba gari lilikuwa linaenda kumgonga mtu, ghafla likasimamishwa. Au yawezekana labda aliyekuwa amekufa, mnashangaa mnamuona anazungumza na nyie. Ni rahisi sana kuweza kudanganyika na kuanza kuamini. Lakini haya yote yalishatabiriwa, na sisi ambao tunasoma Biblia hatuna haja ya kushangaa, kwa sababu Biblia ilishasema kila kitu juu ya haya mambo, kwamba shetani atafanya mambo makuu, na tunaambiwa hata kushusha moto kutoka mbinguni na kuwadanganya yomkini hata walio wateule. Yani hata wale ambao hawamwamini shetani watadanganyika kwa sababu ya matendo ya maajabu ya shetani. Sasa labda tuwe na swali ambalo huenda hata wewe ndugu yangu unalo, kwamba je, hawa sasa ambao tunawaona wanatokea usiku, na huenda hata wamewahi kukutokea wewe, hawa wanaokutokea usiku labda, au hawa ambao wanakuja tunakutana nao, labda ni bibi yangu alishafariki muda mrefu, lakini nakutana naye, naye anaanza kuongea na mimi na kunieleza mambo kadha wa kadha ya kutenda. Hawa ni akina nani? Hawa labda kwa jibu rahisi ni malaika ambao walishushwa na shetani. Ukikumbuka shetani alipokuwa anatoka mbinguni alishushwa kama umeme, na theluthi ya malaika walishushwa pamoja naye. Sasa hao ndio wanaofanya kazi ya kuwatokea watu na kuwadanganya watu, wakionekana kama kabisa wale ambao ni ndugu zao waliofariki. Sasa shetani anafanya hivyo ili kuwadanganya wale watu ambao hawaamini katika hiyo, au wana imani ndogo juu ya Mungu kwamba mtu akifa amekufa moja kwa moja. Natamani nisome nukuu hapa kutoka katika kitabu cha maandiko ya awali, Early Writings, ukurasa wa 262. Imeandikwa, niliona kwamba watakatifu lazima wapate ufahamu kamili wa ukweli wa sasa ambao watalazimika kudumisha kutoka kwa maandiko. Lazima waelewe hali ya wafu, kwani roho za mashetani bado zinaonekana kwao zikidai kuwa jamaa au marafiki wapendwa ambao watawatangazia mafundisho yasiyo ya kimaandiko. Watafanya yote katika uwezo wao kusisimua huruma na watafanya miujiza mbele yao ili kuthibitisha kile wanachotangaza. Watu wa Mungu lazima wawe tayari kuhimili roho hizi kwa ukweli wa Biblia kwamba wafu hawajui chochote na kwamba wale wanaoonekana kwao ni roho za mashetani. Watu wa Mungu wataweza kuepukika na huu udanganyifu kwa kusoma neno la Mungu. Kama husomi neno la Mungu, udanganyifu wa shetani unapokuja hasa katika kipindi hiki cha mwisho, basi hautaweza, Waswahili wanasema hautaweza kutoboa, kwa sababu utadanganywa na udanganyifu huo. Kwa hiyo suluhisho letu ni kusoma neno la Mungu, kujifunza nini ambacho Mungu anaeleza, msimamo wa Mungu, msimamo wa Biblia, msimamo wa neno la Mungu ni upi juu ya umizimu, juu ya udanganyifu huu wa shetani wa kwamba hakika hamtakufa. Nikusihi ndugu yangu, kama ulikuwa unateteleka na hii, naamini huenda umepata mambo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia kuweza kuendelea katika safari hii. Mungu akubariki sana. Huu ndio mwisho wa mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Baraka Tossy, na kabla hatujaondoka kabisa, basi tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante kwa kuwa umetuwezesha kuzifahamu hizi kweli ambazo huenda tulikuwa tukizifahamu au tulikuwa tunazifahamu kidogo au tulikuwa hatuzifahamu kabisa. Tuwezeshe tuzitumie vizuri katika maisha yetu, tuwezeshe tuzitendee kazi katika maisha yetu, na hakika tunaamini utatubadilisha na kutuwezesha kufanya mapenzi yako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina.